Karibu tena mtazamaji. Zamani ilichukua muda wa siku nyingi kutuma pesa kutoka sehemu moja hadi nyingine. Waliokuwepo enzi za huduma za Post Bank kwa njia ya pekee ya kutuma pesa kwa wapendwa wao wana kila sababu ya kujikumbusha mengi kwenye makala ya leo ya Zilizopendwa, naye Tobias Chanji.
Katika ulimwengu wa sasa, utumaji na upokeaji wa pesa umerahisishwa mno.
Hakuna kitu kibaya sana humu duniani kama shida, haichagui mtu siku
Kwa sekunde chache tu unaweza tuma fedha au kupokea kwa kutumia simu.
wala mwaka. Oh. Haina katu taarifa, shida wingi ya shida bila hodi simta,
Vilevile, uhifadhi wa pesa ni rahisi, kwani katika teknolojia mpya unaweza hifadhi fedha kwenye simu yako au hata kutuma na kutoa benki kutumia simu hiyo hiyo.
kila siku shida shida, haishi mpaka siku ya mwisho.
Hata hivyo, kabla teknolojia hii kuimarika, njia pekee ya kuhifadhi fedha ilikuwa kupitia benki ya posta, ambapo ulihitaji shilingi chache za kujiandikisha na kujisajilisha kwenye kitabu kidogo.
Na mwaka wa 1989 nikafungua akaunti yangu ya kwanza na Post Bank, sababu wakati ule Post Bank ndio ilikuwa ni akaunti kila mwananchi wa kawaida angeweza kuifikia kwa haraka, na ni mahali ulikuwa unaenda na kitabu na unalipa 500 unafungua akaunti na unaweza kusave hata shilingi 20, shilingi 10.
Wakati huo babangu alikuwa anafanya kazi Kenya Meat Commission ambayo ilikuwa ni kampuni kubwa ya nyama. Na mamangu alikuwa ni mwalimu pale KMC Primary School. Hapo nilipomaliza shule nilienda nikafungua pale chini kulikuwa na Athi River Post Bank, nikafungua akaunti yangu ya kwanza. Hiyo akaunti ilikuwa ni nzuri kwa sababu ukiwa na pesa kidogo, nilianza na shilingi 500 nilipoanza kufanya kazi, na kwa sababu hiyo kitabu nafikiri nikiiacha ilikuwa na shilingi kama 10,000. Hiyo 10,000 nili withdraw nilipokuwa nimeanza kuwa msichana mkubwa, nikaanza kuwa na nyumba yangu, nilinunua viti zangu za kwanza na hiyo pesa ya Post Bank.
Na baada ya kuimarika kwa sekta hii, wengi waligura mtindo huu na kukumbatia mabadiliko ya sasa. Hata hivyo, wengi wanakosa nyakati hizi za zamani.
Lakini kwa leo vile nasikia, kwa vile nimeshatoka katika hii akaunti ya Post Bank, nimeenda bank zingine, nasikia kwa leo wametoa ATM, lakini ukiangalia ile efficiency ama ile haraka unasafiwa ukienda pale kwa counter, sio kama vile unaweza kusaviwa na Equity Bank na Standard na Cooperative Bank na the rest of the banks.
Hiyo system zao zilikuwa slow sana. So digital ilipokuja tukaenda kwa Standard Bank, nikafungua Standard Bank. Huko nilienda nikaendelea huko, saizi niko Coop Bank, lakini nikifikiria I think Post Bank is the best bank kwa sababu iko worldwide. Ukienda kila mahali kwa vile utapata Post Bank. Ukienda Ukambani hata ni wapi hata wapi kuna Post Bank kwa sababu ya kutuma mabarua, ile mambo ya kutuma barua. Kwa hivyo naomba wale wanashikilia Post Bank wanaweza ifufua na waiweke ikue digital, ndio watu waweze kuwa digital kama vile ulimwengu unaenda saa hizi.
Na kwa wale ambao wamezoea kupokea pesa pamoja na za kutoa, labda wangepata wakati mgumu sana enzi hii ya leo. Tobias Chanji, KTN News, makala zilizopendwa.